Oya, tumekubaliana. Sema nini? Hili jambo najua la kwetu wote. Okay, kwa hiyo masela mmelizia au sio? Sema nini? Akija mwamba lazima aambiwe atoe.
Kutoa lazima atoe.
Kwa sababu hili jambo la kwetu wote yani.
Ndio, kutoa lazima atoe, ndio.
Sawa. Atakuwa paki hapa.
Fresh.
Vipi Chuma, mbona kama hivyo?
Wasikiliza mwanangu. Mimi hapa sijaja kuchekeshana leo ujue. Sijaja kupigishana ngonjera wanangu. Mmeniuzi na mmenikera kinyama. Yaani mmesababisha mtaa wote huu sasa hivi nikitembea mimi naanyaanya naonekana. Mtaa wote ushanuka kama kinyesi huyu. Mimi nawaambia mtafuteni huyo dogo. Mkimpata sehemu nzuri ambayo hamuonekani, mkinde mponde, lakini msimuue, mtieni adabu. Alafu mmekinda mpaka mmeua, mna maana gani?
Sema nini? Hapo wenyewe mbona poa tu, kama kufa kafa yeye bwana, au sio? Sisi hatuwezi kukaa tu tukasema eti tunaweza kumfufua. Sema nini Chuma? Wewe fanya mpango hapo wenyewe sisi tumalize hela yetu bwana.
Oa hey. Oa hey. Oa hey. Oa hey. Sikiliza mdigo bwana. Nisikilize mwanetu. Mimi nimekupa mchongo wa kwenda kumtia mtu adabu, sio kuua. Na kesi yenyewe iko kwa wakuu, iko ndichi kule. Wanaweza akasambua ili zali likaja likafahamika. Afu mimi nishapa hela.
Sikia wewe.
Nisikilize mwamba babude.
Sikia wewe bwana.
Oa, nisikilize basi babude.
Hizo habari zako so si uliko ndichi, si uliko wapi?
Oa.
Sisi wenyewe kazi yako tushaifanya, cha kufanya tumalizie hela yetu.
Oa. Oa.
Si mambo mengine yaendelee.
Oa, unanielekeza cha kufanya babu?
Oya babu, mimi nilikwambia dili zako kuletea watu kama hawa kuna ajabu ajabu hawa. Si umeona sasa mambo yake sasa.
Oa, sasa sikia mwanangu. Sitoi hata mia. Mimi mchongo nilikuita sana sana wewe nikakupangilia, lakini umeniletea mwanangu huu ushuzi ujue. Mimi sitoi chochote wajinga.
Chuma, Chuma.
Sitoi hela.
Chuma, takutana Chuma.
Oya. Oya, oya eh.
Chuma, takutana.
Ndugu yangu, nimekaa sana nikisubiri simu ya yule bosi, lakini huwezi kuamini mpaka sasa hivi sijapata simu yoyote. Sasa najiuliza amesahau au ile kazi ndo hamna tena.
Na Nyoni ndugu yangu, mimi nakuomba sana uwe mtulivu. Yaani utulie na ujitulize kabisa. Mabosi hawa ni watu wenye pilika pilika nyingi. Yaani watu ambao hawatulizi kichwa. Umeona? Inawezekana kama ameweka namba pembeni kakusahau, maskini ya Mungu. Ni watu ambao wanakaa wanawaza, wanachanganua, wanakimbizana na watu. Kuna sehemu wanaenda kutoa rushwa mambo yao yaende. Kwa hiyo muda wote vichwa vyao vinakaa vya moto. Huenda ile namba akachukua kaweka pembeni, maskini ya Mungu kasahau. Lakini kwa jinsi mimi nilivyoongea naye, alinihakikishia kwamba hiyo kazi ipo na haina mtu mwingine. Cha msingi tuvute subira, subira yavuta heri. Si unanielewa ndugu yangu na Nyoni? Ehe. Sasa hivi ni jioni jioni. Bado jua lijazama. Ila mpaka usiku kama hajakupigia, mimi kesho asubuhi kabla hata sijaenda kijiweni, nitamfuata huyo bosi ili kujua kama kazi ipo au amegairi, ili tujue cha kufanya.
Sawa ndugu yangu, ngoja tu tuendelee kusubiri.
Ya, subira inavuta heri ndugu yangu. Vipi shemeji hajafanya ujanja mara da?
Ameshapika. Ngoja nimwambie akuwekee.
Fanya maajabu basi.
Ngoja nimwambie.
Nisikilize ndugu yangu. Mimi nakukabidhi hii funguo. Uende ukapige kazi. Ila na nyuni kuwa makini. Kile ni chombo cha moto. Pia angalia na abiria unaowabeba. Ukiona mtu ana kilo 80 kama bigi usibebe. Kwa hiyo kuwa makini ndugu yangu. Nenda pale kijiweni, wewe piga kazi. Ukiona umefika sehemu uelewi usilazimishe. Sisi riziki zetu Bwana anatupa Mungu. Binadamu hawezi kutugea riziki. Kwa hiyo mimi nataka nipitie hospitali nikacheki afya yangu. Ila nikitoka hospitali nitapitia kwa yule boss nikaangalie, je, hiyo kazi ipo au hamna. Na kama kazi hamna, mimi nijue kitu kingine cha kufanya. Ndugu yangu, siendelee kukaa hapa nyumbani kama kopola kunawia mikono. Upate kazi ufanye na shemeji ili nyie mkae na maisha yenu kwa kuenjoy, sawa?
Basi poa, mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Ah, hamna shida. Kwa hiyo
Poa, tutaonana basi baadaye. Ila jitahidi basi kwa yule bosi upite afu tujue tunafanyaje.
Siwezi kusahau. Kem baadaye bwana.
Sawa.
Kiwango. Ngoja mimi nitoke nikapambane. Nitajitahidi kwa kurudi kwa sababu pia najua humu ndani hakuna chochote.
Sawa mume wangu. Mimi najua unapambana sana tujikwamue kiuchumi. Lakini kuwa makini na watu wako wa karibu. Usiwaamini sana. Mtu unayemwamini siku akija kupiga tukio hautakuja kuamini kama nini inaweza kufanyika. Kazi njema. Kwa makini.
Ah, asante.
Unajua mwamba unazingua sana. Kwa sababu muda wote unazidi kutupotezea. Kwa sababu wenzako wote wameshatoa. Baba, kama namna gani vipi hutaki kutoa pesa unasema mwa bwana? Au na kama sio mwanachama katika mgunduzi unatuambia. Sio muda wote tunaumiza akili zetu kwa ajili yako wewe na wenzako wote wameshatoa. Tatizo ni nini sasa?
Sio hivyo brother. Wewe unaelewa kila kitu kuhusu maisha yangu. Mi bado najitafuta, sijajipata kaka. Na ndio maana unaniona kama natangatanga, kama sieleweki. Sawa, mimi nimeelewa. Lakini ukweli kwa sasa hivi sina kitu. Naomba unipe muda nijichange change kwanza nipate hata vichwa viwili vitatu. Kiasi chochote kitakachopatikana brother, mimi nitatoa kwa sababu huyo pia mimi ni ndugu yangu, afu mimi ni mwanachama.
Fanya jambo moja, mimi nakupa muda. Sawa. Usipotoa hiyo pesa namna gani vipi unaenda kutafuta kijiwe kingine? Hiki kijiwe itakuwa kimekushinda. Jitafute tumalize.
Nakuheshimu bwana, mbona na mambo ya ajabu mimi sitaki.
Subiri basi. Ngoja nisikilize basi. Kwani mimi kibaya nichofanya?
Sitaki jamani, sitaki hicho unachotaka mimi sitaki, niache. Niache kwani mimi kitu gani ah?
Viola, mbona unagombana na mume wako?
Ndio mama. Tatizo gani? Mimi niko hapa kijiweni. Niambie tu mama.
Mama, ungeniambia tu kwa sababu sisi muda sio mrefu tunaenda kuzika. Eh? Halo? Halo?
Vipi bro, kuna matatizo gani?
Hata sielewi ndugu yangu, ila mama mwenye nyumba yangu ananipigia simu ananiambia kuna tatizo nyumbani.
Tatizo gani tena?
Sijajua, hebu ngoja nimpigie mke wangu kwanza.
Fanya hivyo bro.
Halo? Mke wangu, hivi kuna
Got to do, got to do baby. Husna. Ah, kumbe ni Mtanzania. Nilijua mda amekuja Chris Brown kwenye kilinge changu.
Tumetoka mbali mbali.
Bandido,
Namba.
karibu sana Bandido,
Asante.
karibu sana.
Asante.
Leo umekutana na mimi babu, babu babu, maana siku zote unatibiwaga na bibi.
Ndio.
Sasa bibi yako yuko anapika.
Ndio.
Karibu.
Asante. Babu, mimi nimekuja hapa na matatizo. Hapa penyewe unaponiona nina kesi inaniandama, kesi ya mauaji. Babu, mimi nishaua huko. Sasa nataka unisaidie kutuliza hii kesi babu.
Bandido.
Na
Hii kesi imekukalia pabaya, usipoangalia unaenda jela Bandido.
saidie.
Naona kabisa umepigwa pingu, naona kabisa unakwenda kuozea jela. Pale unapokaa pale, kuna mama mmoja anajifanya nakupenda sana, alishawahi kukutia aibu mbele za watu. Sio mtu mzuri, muangalie yule, sio mtu mzuri, ila
Babu, saidie mwanangu.
mtagombana, mi nitakusaidia.
Asante babu. Alafu babu, kuna swala hili niliongea na bibi. Si nikwambie au bibi kashamaliza kusonga ugali uniitie.
Anaunga mboga kwa hawezi kuja, we niambie au nikuangalizie.
Mimi kuna mwanamke mimi nampenda. Bibi alinipa dawa lakini sijafanikisha. Kila nikihangaika simpati. Kila nikihangaika mimi bado nashindwa babu.
Mbona kama amefanya makosa, si shemeji yako huyu?
Babu ni kweli lakini suna babu nishatumia gharama nyingi, kwa hiyo na mimi natamani angalau nijifurahishe ili gharama zangu zisiende bure.
Sawa, mi yote najua. Sasa nakupa dawa, sawa?
Ndio.
Hiyo dawa utaenda kupaka kwa babu,
Ina maana kwa babu Kigoma.
utapaka kwenye kinyambolelo, kwenye ndo natakiwa upake. Ukishapaka nyingine lamba na nyingine jipake huku,
Babu haiwashi.
ila usipake bila kunuia, na unatakiwa upake ukiwa msafi. Chukua dawa hapa kichwani hapa, nimekuletea kwa kiti yetu hapa. Acha hiyo, acha hiyo, hiyo ni antena. Mawasiliano hayo, angalia huko kwenye. Umeiona hiyo?
Nimeiona babu.
Hiyo itakusaidia,
Asante.
ila ukikosea masharti utaumbuka.
Nisamehe babu.
Hakikisha hiyo dawa kabla ya kuitumia, hakikisha uwe msafi.